Yaani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama yule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me I don't know. I don't know.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Zari akiwa Tanzania kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, amekutana na waandishi wa habari. Wakati anazungumza na waandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari mmoja akawa amemuuliza swali kwamba Zari amekuwa na utaratibu wa kuwakutanisha watoto wa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ana watoto wawili ambapo ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini amekuwa akikutana na mtoto mwingine wa Diamond ambaye ni Naseeb Junior ambaye amezaa na Tanasha Donna kutoka Kenya. Lakini imekuwa tofauti kwa Hamisa Mobetto ambaye yuko na mtoto pia wa Diamond Platnumz ambaye ni Dylan. Kwa hiyo mwandishi wa habari ameuliza kwamba imekuwaje, kwa nini umekuwa ukifanya hivyo kuwakutanisha watoto wa hapa Nillan pamoja na Tiffah pamoja na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna, lakini haijatokea kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Zari the Boss Lady yeye ametosa kulijibia hilo, amesema ni mpaka pale ambapo sasa Diamond yeye atakaponitambulisha rasmi kwamba huyu ni mwanangu, ndipo ambapo nitaweza kumkutanisha na watoto zangu wakakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Zari anathibitisha kwamba Diamond Platnumz bado hajampa taarifa rasmi za kwamba Dylan ambaye pia ni mtoto wa Hamisa Mobetto kwamba ni mwanae. Ndio maana Zari hajaweza kumkutanisha Dylan pamoja na watoto wake Nillan pamoja na Tiffah. Kwa hiyo wamelikana hilo, waandishi wa habari wameishia kwa anacheka cheka na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba Zari yeye hana kosa lolote kwa sababu yeye kimsingi anafuata taratibu kwamba kama mwanaume wake ambaye yeye amezaa naye hajawahi kumwambia kwamba nina mtoto mwingine na mwanamke fulani ama huyu mtoto ni mtoto wangu, hawezi kuchukua taarifa yeye za nje au zile anazoziona mitandaoni kwamba okay, huyu ni mtoto wa Diamond, nianze kukutana naye, nianze kumtafuta na vitu kama hivyo. So Zari is very smart kwa hilo. Kwa hiyo hakuna chochote zaidi, amesema ni mpaka pale mumuulize sasa Diamond ama Diamond aje kueleza, na ni mpaka Diamond mimi aje aniambie kwamba huyu Dylan ni mwanangu, ndipo ambapo mimi nitamkutanisha na watoto zangu na vitu kama hivyo. So hakuna hard feeling yoyote ambayo yeye Zari the Boss Lady ambayo yuko nayo dhidi ya mtoto wa Diamond Dylan huyo ambaye ni mtoto pia wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza hapa alivyokuwa anazungumza na waandishi wa habari. It was very fun.
Na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo, lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moment na Hamisa.
Yaani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama yule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know. I don't know. I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.